Tumetongozana jana tu, eti leo birthday yake. Simu za siku kununulia na luku, na tumimita namba yake.
Sikiliza hii hapa ngoma, ina mziki fulani hivi wa mtaani, unaisikia singeli imefuse hapo, imemix, na ni ngoma ambayo pia inakemea tabia zote mbaya ambazo zinafanyika huko mtaani.
Singeli fulani. Mhm.
Alikiba anaifungua verse ya kwanza kwa kumwelezea mama fulani hivi ambaye anapenda sana vitoto, mara nyingi anakuwa anaharibu watoto pale mtaani, lakini pia ni ngoma ambayo inaenda mpaka kwa Mama Ibra chini pale mpakani, na yenyewe imemhusu sana. Yes, huyu anadili na jirani. Kwa hiyo ni ngoma ambayo inaelezea mambo ambayo yanatokea mtaani especially kwa watoto, lakini pia inakuwa inaharibu maadili, inakuwa haina tabia nzuri.
Mm.
Kwa kifupi ni ngoma ambayo inakemea tabia zote chafu ambazo zinafanywa pia na watu ambao usingetegemea kuona kama wanafanya, mfano wa mama watu wazima, sometimes hata wa baba watu wazima, lakini ndo busy na vitoto, busy na watoto, na ni watoto ni sawa na kusema watoto wao, lakini wao ndo wako nao busy, na wengine mpaka kwa majirani, na vitu vingi ambavyo Alikiba ameviimba humu ndani vinatokea katika maisha yetu ya kila siku.
Mhm. Mhm.
Ya kawaida ya.
So ukisikiliza Ubuyu ni ngoma ambayo pia inaeleza tabia hizo, lakini haijaishia tu kwa watu wazima, hata wa makamo pia wapo, kwa sababu anakuambia kuna line moja hapa naona ndio iko favorite kwa watu wengi sana, kwamba tumetongozana tu jana lakini leo ni birthday yake. Yani chap kwa tu, yani tayari hapo inabidi ukishasikia hivyo maana yake inabidi uwe umejipanga. Kwamba bana, si jana umechukua namba, sasa leo birthday yangu, kwa hiyo zingatia hapo miamala.
Mm. Mm.
Jamani,
Maokoto.
Yani jana kwa leo.
aibu naona mie.
Unanielewa bana? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kila mtu yuko busy na swala lake. Wewe ukishachukua namba basi jipange pia. Hakikisha hapo unaandaa birthday cake, unaandaa vizawadi na anatengeneza outing, anakuambia yuko na marafiki zake jioni ya leo wanatoka, watakuwa wana party. Kwa hiyo tunafanyaje hilo swala?
Mm.
Ehe, inabidi uzingatie.
No, yeah.
So simply ni ngoma ambayo inaeleza tabia zote chafu kutoka mtaani, na Alikiba amejaribu kuzielezea kwa kutumia sanaa na muziki ambao pia mtaani unafanya vizuri, muziki wa singeli au aina hiyo hapo ya muziki fulani wa kuchangamka, kwa sababu message pia inahusu huko huko mtaani.